Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Habari, tumepata ajali ya moto katika kituo chetu cha substation kilichopo hapa Msamvu, kinachomilikiwa na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO, na hivyo kupelekea madhara katika kituo hiki, lakini pia kupelekea madhara ya kukatika kwa umeme katika maeneo mengi zaidi ya mkoa wa Morogoro. Nitoe nafasi kwanza kuwapa pole TANESCO, lakini pia niwape pole wananchi kwa ajali hii iliyotokea ya kuungua moto kwa substation yetu. Na kipekee nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa hatua ambayo wameichukua ya kuja kudhibiti moto ili usiweze kusambaa na kuathiri na kuleta madhara makubwa zaidi. Kama mnavyoona, ili jengo ambalo limeungua hapa ni jengo ambalo ndio lina control na kuruhusu umeme utoke kutoka kwenye substation kubwa ambayo inalisha karibia 50% mpaka 60% ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kuungua kwa substation hii kumeleta madhara makubwa kwa uendeshaji, kwa matumizi ya umeme na shughuli zote za uzalishaji katika mkoa wetu. Nachoweza kusema tu kwamba mpaka sasa hivi asilimia kubwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, jeshi la zimamoto na uokoaji, TANESCO wenyewe, kikosi chetu cha Mzinga cha jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la polisi pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vimetoa ushirikiano mkubwa pamoja na nyinyi waandishi wa habari kwa kwanza kwa kuhabarisha umma, lakini pia kuja kuhakikisha moto huu wanaudhibiti na tuko kwenye hatua za mwisho za kudhibiti. Kwa hiyo hatua ambayo sasa itafuata baada ya hapa ni tutaunda kamati maalum itakayohusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama pamoja na kushirikiana na TANESCO kuhakikisha tunaanza uchunguzi kubaini chanzo cha moto huu. Lakini hatua ya pili itakayofuatia ni kuhakikisha tunarudisha upatikanaji wa umeme katika mkoa wetu. Najua chanzo hiki hakiwezi kuleta umeme kwa sasa, lazima mashine zilizoungua ziweze kurejeshwa. Lakini wataalamu wetu wa TANESCO wanafahamu kwamba tunavyo vyanzo vingine vya substation kwa mikoa jirani ya Pwani na Dodoma. Kwa hiyo wataangalia wapi wanaweza kuchukulia umeme kwa haraka ili kuhakikisha mji wetu, manispaa yetu na mji wetu wa Morogoro unapata umeme, Mvomero, Kilosa na Gairo na zenyewe zinapata umeme kwa sababu ndio maeneo makubwa ambayo yameathirika baada ya kuungua kwa substation. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi pamoja na nyinyi waandishi wa habari mtufikishie salamu zetu. Kwanza kwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali na TANESCO wanashughulikia upatikanaji wa umeme, tusipende kujaribu jaribu kuwasha.
Kimepata hitilafu na kimeungua. Tulikuwa maofisini, kwa hiyo tulichokifanya ni kuja kujionea hali halisi. Kwa kweli kituo kimeungua kwa asilimia kubwa, control system yenyewe, lakini mitambo mpaka sasa hivi ni mizima, haina shida, lakini tutashindwa kutumia kwa sababu ile control system yote ndio imepata hitilafu na chanzo cha moto bado hakijulikana. Ninawashukuru timu yote ya mkuu wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa kutukimbilia hasa kwenye kipindi hichi chetu ambacho ni kigumu sana. Lakini na neno moja la faraja kwa wana Morogoro, TANESCO tuna taratibu zetu kwamba kituo kimoja kikipata hitilafu kiweze kupata umeme kutoka kwenye kituo kingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya jitihada ya kupata umeme kutoka Chalinze kufika Morogoro. Alafu kuna umeme mwingine tutapata kutoka Dodoma kuja Morogoro. Kwa hiyo tunaamini ndani ya masaa 12 au chini ya hapo, maana tutafanya kwa phases, mkoa mzima wa Morogoro utakuwa na umeme, kwa sababu hichi kituo kitaendelea kufanya ukarabati, kinaweza kachukua muda mrefu kidogo, lakini wananchi hawataathirika kwa kituo hichi kuharibika kwa kiasi hichi ambacho kinaonekana kwa sasa. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutukimbilia. Tunawashukuru sana kutufikishia taarifa kwa wananchi, lakini pia mtufikishie taarifa kwa wananchi kwamba umeme utarejea kwa haraka tofauti na hitilafu kubwa iliyopatikana kwenye kituo chetu. Asante.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.